إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika silsila ya khutba zetu toka tuanze, ametupa taufiki ya kusherehesha mambo sita katika mambo 10 yaliyotajwa na Ibrahim ibn al-Adham. Katika mambo 10 hayo tukabakisha mambo manne. Ikiwa khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutasherehesha mambo mawili. Pengine waweza kusema kwa nini khutba zilizopita ilikuwa ni jambo moja moja, khutba ya leo ni mambo mawili? Kwa sababu mawili haya ni mambo ambayo yana maudhui moja, ni mambo ambayo yana topic moja. Lidhalika haina haja kufanya kila jambo khutba yake tukakusudia kuyakusanya ili tuyaweke wazi, tuone mushkili wetu sisi Waislamu katika mawili haya ambayo yaliyotajwa na Ibrahimu ibn al-Adham. Tayib, asema Ibrahimu ibn al-Adhami, qultum innal mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu, mwatangaza kwamba mauti ni haki lakini hamujiandai na hayo mauti. Jambo la nane, dafantum mautakum, mwazika maiti zenu, walam ta'tabiru bihim, lakini hamuchukui mazingatio katika kile ambacho mwakizika. Lidhalika mauti na kuzika, haya yote yaingia katika maana ya mauti ya mtu kukumbuka mauti. Katika jambo la kwanza, masala ya mauti haina haja ya kukariri tena. Kwa nini? Kwa sababu tushazungumza khutba moja nzima masala yanayofungamana na mauti. Lakini biidhnillahi alkarim leo tutakwenda sana kwenye jambo la pili. Munapozika maiti zenu hamuzingatii. Tutaangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia yapi, na tuone yapi yanayotokea wakati mwenzetu twamfukia, ili kuondoke ule ugonjwa wa watu kwenda katika makaburi na kupiga mastori ya mipira na mambo ambayo hayana maana. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu sisi tukienda katika mazishi hajui kinachotakiwa kufanywa kwenye mazishi, na hajui yule anayefukiwa baada ya sisi kuondoka atafikiwa na yapi. Ndiyo stori zikapamba moto kwenye mazishi. Tutaangalia Mtume Muhammad ametuelezea vipi. Lakini kwenye la mauti nitagusa tu nukta moja katika kukumbusha, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kusahau. Tayib, wanazuoni watuambia almautu huwa tahaddi al-a'zam. Mauti ndugu zangu ndiyo challenge kubwa aliyoitoa Allah tabaraka wa taala kuwapa waja wake wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mauti ndiyo challenge kubwa. Kwenye Ali Imran 168 Mungu asema fadra'u an anfusikumul mauta, kwa maana idfa'u, jiepusheni nafsi zenu Na hili la mauti, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Challenge Mungu atoa wakati kifo kimekufikia, Mungu asema fanya ufanyavyo ili hili la mauti lisikufikie. Akarejelea tena katika Suratul Waqi'a asema wakati roho imefika hulqum, wa antum hinaidhin tandhurun, Mungu asema fa in kuntum ghaira madinin tarji'unaha, wakati roho yatoka, ikiwa nyinyi kweli ni mahudari na mwapinga kwamba mimi si Mola wenu, hamuko kwenye milki yangu, tarji'unaha, ile roho iregesheni sitoke. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwa hayo ambayo mnayadai. Walamma kana almautu la budda likulli insani, ikhwata aliman, ilipokuwa hili la mauti halina budi kwa kila mwanadamu, kwa kila mwanadamu lazima limfikie. Allah tabaraka wa taala amnadia mwanadamu kumkumbusha, kwa sababu mwanadamu ameghafilika. Asema katika Inshiqaqi aya 6, ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadha, hakika wewe wamfuatia Mola wako na wafanya amali ili upate kuzikuta kwa Mola wako ama upate kukutana na Mola wako. Basi famulaqihi, toa shaka utakutana naye, na toa shaka utakutana na yale ambayo umeyafanya. Hili la tafsiri ya Suratul Inshiqaqi aya 6 latiliwa nguvu na riwaya ya Abi Daudi Tayalisi rahimahullah, asema kwamba Jibril alayhi salam siku moja amwambia Mtume Muhammad maneno afuatayo: ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta, ishi utakapo, miaka utakayo, popote utakapo, fa innaka mayit, lakini elewa ya kwamba kuna siku utakufa. Na mpende utakaye Muhammad, fa innaka mufariquhu, lakini elewa ya kwamba kuna siku utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta, kisha vile vile Muhammad, fanya utakacho, fa innaka mulaqihi, lakini elewa ya kwamba utakutana nayo ambayo umeyatenda. Haya yametajwa na Ibn Kathir katika tafsiri yake. Walihadha, kwa ajili hii ipi? Kwa kuwa la mauti ni lazima, na lazima wewe mwanadamu ukutane na Mola wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni sana na kukumbuka mambo ambayo yanayokata starehe ya dunia. Kisha Mtume akatuambia kwamba ni mauti. Lidhalika twatakiwa tuwe ni wenye kukumbuka mauti, ndugu zangu katika imani. La mauti hukumbukwa vipi? Mtu kukumbuka mauti ni vipi ama ni afanyeje ili ahisabiwe kwamba wewe wakumbuka mauti? Muhammad Hassan hafidhahullah katika kitabu chake Qayyim kabisa Ahkamul Janaiz safha ya 7 asema, wa dhikrul mauti, kukumbuka mauti aliyotaja Mtume kwenye hadithi, laisa maanahu an naqula inna fulan minan nasi qad mata, sio kwamba watu watangaze mtu fulani amekufa basi madamu umesema hivyo ukaambiwa mashallah fulani akumbuka mauti. Muhammad Hassan asema hii si maana ya kukumbuka mauti. Sio kwamba kumekufa mtu mtaani ukatangaza nyumba fulani imefiwa, fulani amekufa, basi ikawa wewe eti umeyakumbuka mauti. La, Muhammad Hassan asema wa innama dhikrul mauti, mtu kukumbuka mauti maana yake annastaidda lilmauti, ni mtu ajiandae na tujiandae na mauti. Wa an na'mala lilmauti, tufanye yale ambayo yatatusaidia baada ya kuwa tumekufa. Wa an naghrisa fi hadhihi dunya, vile vile tutume na tuvune katika dunia hii, lima ba'da almauti, kwa mambo ambayo yatatufika na mambo ambayo yatatusaidia katika hili la mauti. Haya ni maneno ya Muhammad Hassan, atupa miongozo namna ya mtu kukumbuka mauti. Kukumbuka mauti ni ujiandae kufanya mema na ufanye kila ambalo litakuwa ni mchango mkubwa wa wewe kufaulu baada ya kwamba ushaondoka katika ardhi hii. Ndiyo mmoja asifu wema waliotangulia kwa kusema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitan. Hawa ni wema waliiacha hii dunia kabisa, wakawa hawajishughulishi nayo kwa kuogopa fitna zilizoko. Kisha baada dhalika wakachukua dunia hii ndiyo barabara ya kupitia kuwafikisha wao kwa Mola wao, wakawa masaa 24 Sheikh, wao ni watu ambao wako kwenye ibada. Mpaka mmoja katika kutoa sera ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah asema, Ibn Taymiyyah anapoingia msikitini hatoki swala mpaka swala. Akiingia usubuhi basi mpaka swala ya dhuhuri. Lidhalika ni adhkar na kumtaja Mola wake mpaka swala ya dhuhuri ifike. Hawa ndio walikuwa watu wema, na ndio Allah tabaraka wa taala akawapa elimu na akawafanya wao ni mashahidi kesho siku ya Kiyama. Ikhwatal iman, twatakiwa sote tukumbuke suala linaloitwa mauti, kila mmoja atakufa. Tayib. Kwenye jambo la pili, watu wanapozika maiti wakaacha kuzingatia kile ambacho chazikwa, ni kwa kuwa tumeghafilika na hatujui ni yapi yanayotokea wakati roho yatoka mpaka mtu kufukiwa. Ndiyo maana ikawa mastori ni mengi sana katika mazishi na mambo ya mabiashara na mipira na mambo yasiyokuwa na maana. Watu wameketi makundi makundi, maiti azikwa na huku stori zaendelea. Sasa leo tutaweka wazi Mtume Muhammad atuambia nini na yapi ambayo yatamfika kila mmoja wakati roho yatoka mpaka mwisho kufukiwa, watu ikawa waenda zao. Kabla sijawatajia hadithi yenyewe, chukua takhriji kwanza, takhriji ya hadithi ili tutoe mushkili wa usahihi wa hadithi yenyewe. Hadithi rawahu an-Nasai fi sunanihi wa Ibn Majah wa Ahmad fi musnadihi wal Hakim fi al-Mustadrak wa aqarrahu adh-Dhahabi wa sahahahu Ibn al-Qayyim fi I'lam al-Muwaqqi'in wa nuqila fi tashihihi an Abi Nu'aym wa sahahahu al-Albani fi Ahkam al-Janaiz wa Muhammad Hassan fi Ahkam al-Janaiz. Lidhalika hadithi haina mushkili, ni maneno yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, twende katika matni ya hadithi, pulika yapi yanayomfika kila mtu wakati roho yatoka na yapi yatakayomfika kila mtu wakati ushafukiwa watu waenda zao. Hadithi ni ya Albara ibn Azib, ndefu sana. Albara ahadithia kusema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka na mtume fi janazati rajulin min al-ansari, twaenda kwenye mazishi ya jamaa mmoja wa Kiansari aliyekufa. Fantahaina ila alqabri, tukafika mpaka kwenye kaburi. Lakini kabla maiti hajatiwa katika lahdi, hajawekwa katika ule mwanandani, jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mustaqbila alqibla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa huku ikawa ameelekea kibla. Wajalasna haulahu, Albara asema na sisi tukakaa pambizoni mwake. Wa fi yadihi, na Mtume Muhammad katika mkono wake ana fimbo, yankuthu fil ardi, afanya kuidunga dunga kwenye ardhi hakadha. Faja'ala yandhuru ila samai, Mtume Muhammad akatizama mbinguni, wa yandhuru ila al-ardi, kisha akaregesha macho katika ardhi. Thalatha, hili Mtume akalifanya mara tatu, kwa maana alitizama mbinguni mara kwanza, akaregesha mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Thumma qala, kisha Mtume akasema istaidhu billahi min adhabi alqabri, jilindeni na Mwenyezi Mungu na adhabu ya kaburi. Marataini au thalatha, kwa maana hili ibara la kusema jilindeni na Mola wenu na mujilinde kwa Allah tabaraka wa taala na adhabu ya kaburi, Mtume akalikariri mara tatu. Thumma qala, Kisha Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika min adhabi alqabri, hakika mimi najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Thumma qala, kisha Mtume akasema, kulika vizuri sana, innal abda almu'min, hakika mja mu'min, mja mwema, Allahumma ja'alna minhu, hakika mja mwema, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ikiwa mja mwema aiacha dunia aelekea akhira, kwa maana kifo kimemfikia, nazala ilayhi malaikatun minas samaa, wateremka malaika kutoka mbinguni, bidhul wujuhi, wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum shams, kama nyuso zao ni jua namna zinavyong'ara. Maahum, malaika hawa wamebeba kafanu min akfani aljanna, wamebeba sanda katika sanda za peponi. Aliyefikiwa na sakaratul mauti ni mja mwema. Hata yajlisu minhu madda albasari, watakapokuja na hizo sanda zao wakae kwa maiti madda albasari, upeo wa macho yake. Thumma yajiu malakul mauti alayhi salam, baada dhalika aje malakul mauti. Chukua faida hapa, kwa sababu twafundishana, na kwenye kufundishana watu huenda kidalili. Ukitolewa dalili ni kadhaa ni kadhaa, watakiwa uwe na insafu fuate. Allahumma uwe na dalili zako za kisawa sawa, utasema la, dalili ulizonipa ni sawa, lakini mimi nina zangu hizi hapa. Sasa hapa hadithi sahihi kama takhriji tulivyoiona, Mtume asema thumma yajiu malakul mauti, kisha atakuja malakul mauti. Albani asema hadha huwa ismuhu fil kitabi wa sunna, hili ndilo jina lake malakul mauti katika Qur'ani tukufu na hadithi. Qur'ani asemaje? Qul yatawaffakum malakul mauti, hakika atakayewafisha nyinyi ni malaika wa mauti. Qur'ani iko wazi. Hadithi katika Bukhari na Muslim yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malakul mauti kwa Musa. Hadithi ndefu, Bukhari na Muslim. Lidhalika kwenye Qur'ani na hadithi, mwenye kutoa roho Mungu amemuita malakul mauti. Tayib, litatoka lipi? Albani asema wa amma tasmiyatuhu bi Israil, ama kumuita malakul mauti Israil, famimma la asla lahu, hili halina asili katika sunna wala katika Qur'an. Khilafan lima huwa almashhuru inda nnasi, kinyume na vile watu walivyozoea. Wala'allahu min alisrailiyati, hizi katika habari za Israiliyat. Lidhalika kumuita malakul mauti Israil ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani yasema qul yatawaffakum malakul maut, na hadithi yasema thumma yaji'u malakul maut. Lidhalika Israili hakuna aya wala hadithi. Kauli hii ya Albani Muhammad Saleh Uthaymeen katika Almanahi Lafdhiya akasimama msimamo ule ule ya kwamba malaika wa kutoa roho ismuhu malakul mauti. Lidhalika ukisema mwenye kutoa roho Israil, naqulu laka hati dalili, lete nini? Lete dalili. Tayib, lidhalika malakul mauti ndio jina lake. Sasa Mtume asema wakati malaika washakuja wamekaa maddal basari, thumma yaji'u malakul mauti, kisha ndio aje malaika wa mauti. Hata yajlisa inda rasihi, akae katika kichwa cha yule ambaye sakaratul mauti imemfikia. Fayaqulu malakul mauti, aseme kumwambia yule muhtadhar, ayatuha nafsul mutmainna, wa fi riwaya ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka ukiwa na msamaha wa Mola wako na radhi zake. Allahumma ja'alna min. Toka ewe nafsi ambayo ni mutmainna, ikiwa tayari una maghfira kutoka kwa Mola wako na una radhi, na hakuna kilele cha kufaulu kuliko mtu kupata radhi. Hata hilo la kuingia peponi, Wale wenye pepo baada washaingizwa hawatoliona ni kitu chochote baada ya Mungu kuambia kuanzia sasa nimewaridhia nyote. Mungu asema katika Qur'an, waridhwanu minallahi akbar, radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana kuliko hata mtu kuingizwa peponi. Tayib, lidhalika malakul mauti aiambia ile nafsi, toka ukiwa na msamaha wa Mola wako na radhi zake. Hadithi yasema roho itatoka kwa ulaini kabisa, hata idha kharajat, itakapotoka roho yake, salla alayhi kullu malakin baina samai wal ard wa kullu malakin fi samaa. Roho ishatoka sasa, watu malaika wameiweka katika sanda za peponi, watapanda nayo mbinguni. Safari yaanza, roho ya mja mwema yapelekwa mbinguni. Wakifika nayo katika mbingu ya kwanza, watataka wafunguliwe, wataomba wafunguliwe. Ataulizwa malakul mauti, atasema ni mimi na kikosi changu. Wakifunguliwa malaika watakaposikia ile harufu nzuri inayotoka katika ile roho ambayo imebebwa, watauliza liman hadha ruhu tayyib, roho hii inaonukia hivi na roho hii nzuri ni ya nani? Fayaquluna, malaika watajibu fulanu bunu fulani, hii ni roho ya mtu fulani, kijana cha fulani. Baada ya kujibu hivyo, watapanda nayo mbingu ya pili. Hali ni vile vile, na huku kila mbingu inayopelekwa ile roho, malaika wakaiombea Mungu na kuipa pongezi na hongera ya kwamba umefaulu katika mitihani ambayo umepawa. Watakapofika nayo katika mbingu ya saba, Mwenyezi Mungu ndo aseme uktubu kitaba abdi fi illiyin, andika jina la mja wangu katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, kitabu marqum, watu wema hao. Baada dhalika utaandikwa jina lake. Baada ya kuandikwa, thumma yuqal, kisha kuseme kuambiwa malaika, aiduhu ila al-ardhi, mregesheni mwenyewe katika ardhi. Fa inni wa'adtuhum, mimi niliwaahidi ya kwamba minha khalaqtuhum, kutokamana na udongo niliwaumba wao, wa fiha nuiduhum, na kutokamana na huo udongo nitawaregesha wao, wa minha nukhrijuhum taratan ukhra, na kutokamana na huo udongo nitawafufua tena kwa mara nyingine. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayuraddu ila al-ardhi, roho itaregeshwa katika ardhi. Watuadu ruhuhu fi jasadihi, roho ikishakurudi katika ule mwili wa maiti, fa innahu, hakika yule maiti asikia sauti za viatu watu wanapoondoka. Baada ashafukiwa mchanga, ashawekwa kwenye mwanandani, baada dhalika akamiminiwa mchanga kumalizika, watu wanapoondoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema maiti asikia sauti za viatu wale jamaa ambao waondoka. Yuwasikia vipi? Hatujui. Sisi tunaamini kwamba yuwasikia, na hii ni ilmu lghaib. Tayib, lidhalika watu wanapoondoka, maiti asikia sauti ya viatu kwa sababu roho isharegeshwa. Fayatihi malakani. Kwanza hapa nitatoa nasaha. Nasaha nitakayotoa, kuna hadithi ndefu sana dhaifu ambayo baadhi ya Waislamu wameipiga makamama. Hadithi ipi? Hadithi ya talkini katika baada ya maiti kufukiwa. Akasimama mtu na makaratasi akawa atoa ansa kumpa yule maiti, amwita ya fulanu bunu fulan. Hadithi dhaifu asema fa innahu yastawi qaida, yule maiti akae mwenyewe kule kule kwenye kaburi. Kisha yule akampa miongozo ya kwamba watakujilia wewe malaika wawili, wasikutishe bwana, hao ni viumbe tu kama wewe. Wakikuuliza marabuka, sema rabbi Allah. Wakikuuliza ma dinuka, sema dini ya Uislamu. Hadithi haina misingi yoyote, dhaifun jidda. Ibnul Qayyim na wanazuoni wengine wameidhoofisha. Lidhalika la kushikwa baada ya watu kufukia maiti, Hakuna masala ya kusimama kusoma taarifa za habari kwenye makaburi ya kwamba kujilia huyu jibu hivi, huyu jibu hivi, na tutakuja mbele ya hii hadithi sahihi, mtu yuwafanywaje katika kaburi hilo baada ya kwamba watu washaondoka. Tayib, hadithi yasema fayatihi malakani, watamjilia yeye malaika wawili, shadida alintihari, wenye kumuonya vikali, wayujlisanihi, watamkalisha yule maiti, fayakulani lahu, kisha watamwambia man rabbuka, nani mola wako? Kwa kuwa ni mja mwema atajibu maswali yote. Na hii ndiyo akhirul fitna allati tu'radu ala almu'min, ambayo ataoneshwa mu'min katika kaburi. Na haya maswali kwenye kujibiwa si uhudari wala sio kwamba mpaka uelezewe na watu nje ndio wewe usikie ujibu. Mungu asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu huwapa thabati walioamini, ndio maana wakajibu yale maswali. Usiketi ukafanya utakavyo kwenye dunia. Ukizikwa akasimama mtu na makaratasi akupa miongozo ya kujibu maswali. Kwa hiyo na maana haina haja ya kuswali wala haina haja ya kufanya lolote. Angalia hii hadithi inapopingana na dini, na watu wakaelezewa wakawa wakali hawa, kila kitu upinga tu, kila kitu upinga tu. Sasa ikiwa kuna mtu wa kufundisha duniani, wewe uko akhera, na akikwambia wamsikia, ya nini kupata tabu kuswali na kufanya mengine? Haina haja, tuketini tu tufanye tutakayo. Tukizikwa asimame mtu ALI ABUBAKAR Ali, atakuja malaika atakwambia marabuka, sema rabbi Allah, mimi sema rabbi Allah. Hii dini hii jamani, tutanao vipi sisi? Tayeb, lidhalika wapata thabati kwa yale ambayo utayafanya, si masala ya kufundishwa na mtu ambaye yuko duniani. Baada ya maswali mtu mwema huyu ashajibu, ikhwatal iman, fayunadi munadi min fi samaa, atanadi mwenye kunadi mbinguni ambaye ni Allah, an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, fafrishuhu min aljanna, mtandikieni peponi, walbisuhu min aljanna, mvesheni mavazi ya watu wa peponi, waftahu lahu baban ila aljanna, baada dhalika, mfungulieni kabisa mlango wa kwenda peponi. Baada ashafanyiwa hayo, wayufsahu lahu fi qabrihi, litakunjuliwa kaburi lake. Baada dhalika fayatihi rajulun, atakuja mjamaa mmoja, hasanul wajhi, mwenye uso mzuri, hasanu thiyabi, amevaa mavazi mazuri, tayyibu rihi, anukia vizuri. Huyu bwana atakapokuja, fayakulu, atasema kumwambia maiti, abshir billadhi yasurruka, kuwa na bishara kwa yale ambayo yamekufurahisha wewe. Abshir biridhwani min Allah, kuwa na bishara ya radhi ya Allah tabaraka wa taala, wa jannatin fiha naimun muqim. Fayaqulu, maiti atajibu, abshir billadhi, atajibu maiti, wa anta basharaka Allahu bikhairi, na wewe Mungu pia akupe bishara ya khairi. Walakin man anta, wewe nani? Sijakujua mpaka sasa. Fawajhuka alwajhu yajiu bilkhairi, uso wako ni uso umekuja na khairi sana. Fayaqulu, yule jamaa ajibu kwa kusema, ana amaluka salih, mimi ni amali yako njema. Fajazaka Allahu khairan, Allah akujaze khairi. Fawallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtuka, sikukujua wewe, illa kunta sari'an fi ta'ati llah, isipokuwa ulikuwa unapupa katika kumtii Mola wako. Batian fi maasiyati llahi, ulikuwa mzito sana katika kumuasi Mola wako. Idhan fajazaka Allahu khairan, Allah akujaze khairi. Thumma yuftahu lahu babun min aljanna, afunguliwe mlango wa peponi, wa babun minan nari, na mlango wa motoni. Fayuqalu, kisha kuseme kuambiwa yule maiti, hadha manziluka, hii ndiyo nyumba yako, lau asaita Allah, lau ungemuasi Allah tabaraka wa taala. Kwa maana ataoneshwa moto huyu maiti, lau ungekuwa ni sugu, Mr. Sugu, ungekuwa maskani yako ni nar jahannam, lakini kwa kuwa ulikuwa mtuifu, Mwenyezi Mungu amekubadilishia maskani yako ni hii pepo unayoiona. Qala, maiti baada ya kuhadithiwa yale atasema, Rabbi ajil qiyami saa, ewe Mola wangu harakisha kiyama kisimame. Kaima arji'u ila ahli wa mali, ili nipate kurudi kwa watu wangu na mali yangu. Fayuqalu lahu, kusema kuambiwa maiti, uskun, wakati haujafanyeje, haujawadia. Tayib, thumma qala, huyu ni mtu wa kwanza, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwake watu ambao watatoka roho zao kwa wema na mambo yao yatakwenda kwa wema. Thumma qala, kisha Mtume asema, wa amma alfajiru, amma mtu muovu, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, wakati aacha dunia aelekea akhira, wateremka vile vile malaika kutoka mbinguni, sudul wujuhi, wenye nyuso nyeusi sana, wamebeba vifaa vao vya motoni vya kuiweka ile roho. Fayajlisuna minhu madda albasari, wakae upeo wa macho yake. Thumma yajiu malakul mauti, kisha baada dhalika aje malakul mauti. Atakapokuja malakul mauti aiseme kuiambia ile nafsi, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbovu, ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab, toka hali ya kuwa una hasira za Mola wako. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema roho itatoka kwa uzito sana na maumivu ya hali ya juu kabisa. Fayalanuhu kullu malakin baina samai wal ardi, malaika wote watailani roho ile. Watughlaqu abwabu samaa, atafungiwa milango ya peponi. Laisa min ahli babin, hakuna hata mlango mmoja ambao watapitishwa isipokuwa wale malaika huwa wakimwomba Mwenyezi Mungu roho ile isipitishwe karibu na wao. Baada dhalika, kikosi cha kushughulika na roho watakapopanda nayo watafika nayo mbingu ya kwanza, wakitaka wafunguliwe wataambiwa Allah asema hapo hapo. Fayaqulun, malaika watauliza, ma hadha ruhul khabithu, roho hii chafu ni ya nani? Fayaquluna, walioibeba ile roho watasema fulanu bunu fulani, hii ni roho ya fulani kijana wa fulani, kwa jina lako ambalo ulikuwa ukiitwa hapa duniani. Tayib, fayustaftahu lahu, watataka sasa wafunguliwe ili ipandishwe. Fala yuftahu lahu, lakini hawatofunguliwa. Thumma qaraa Rasulullahi la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa wao milango ya peponi. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawatoingia peponi watu hawa, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka ngamia apite katika tundo ya sindano. Allah tabaraka wa taala katika mbingu ya kwanza atoe oda kusema uktubu kitaba abdi fi sijjin wama adraka ma sijjinu kitabun marqum, andika jina la mja wangu katika faili za watu waovu. Kisha kutoke amri kwa Mwenyezi Mungu, mregesheeni mwenyewe roho yake. Fatutrahu ruhuhu minas samai tarhan. Angalia kinyume, wa kwanza watu wataenda nao kwa utukufu wa hali ya juu, wamregeshe mwenyewe. Lakini huyu wa pili, Mtume asema roho yake itarushwa kutoka mbinguni mpaka ardhi na itaingia katika mwili wa yule maiti. Baada dhalika, akishtuka tu asikia sauti za viatu watu waenda zao. Yatihi malakani, baada dhalika amjilie yeye sasa malaika mawili, shadida lintihari, wenye kuonya vikali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi. Fayujlisanihi, watamkalisha yule maiti, kisha wamuulize man rabbuka, mola wako ni nani? Maiti atajibu hahin la adri, sijui. Muhammad Salih Uthaymeen asema taamal qawluhu ha ha, huyu maiti kuulizwa mola wako ni nani, kisha kusema ha hin ha, asema maana yake ni kama kwamba kuna kitu atakakukumbuka chamjia kisha chapotea, kama kwamba ataka kujibu hili swali man rabbuka, ataka kusema rabbi Allah, lakini kila akitaka kusema yapotea. Sasa amebakia tu kutoa sauti. Kisha Muhammad Salih Uthaymeen asema hakuna kitu ambacho cha kera roho na chaudhi kuliko mtu wakumbuka kitu chaja kikipotea. Afadhali umesahau kabisa, Kitu fulani wajua, sijui mmesahau, lakini na ngoja sasa hivi nakupa, ngoja ukinyamaza kidogo chapotea tena. Sasa ndio hali ya huyu maiti. Hii ni adhabu hii, na ni Mwenyezi Mungu amfanyia hivi ya kwamba wataka kukumbuka hukumbuki, ili upate adhabu ya kaburi. Tayib, atauliza wama dinuka, jawabu ni vile vile. Mwenyezi Mungu atanadi katika mbingu kusema kadhaba abdi, amesema uongo mja wangu. Fafrishuhu lahu minan nari, ayamtandikieni motoni. Waftahu lahu baban ila nari, na mumfungulie mlango motoni. Baada dhalika wayudhayyaqu alayhi qabruhu, kaburi lake litafanywa dhiki na litabanwa, hata takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zitatofautiana. Fayatihi rajulun, atamjia yeye mwana mtu. Kama mtu wa kwanza alijiliwa na jamaa mwenye sura nzuri, huyu wa pili atajiliwa na mtu ambaye uso wake ni mweusi sana. Baada dhalika mwambie abshir billadhi yasuuka hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio ile siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa na ukijitia hamnazo. Fayaqulu, maiti atasema man anta, wewe nani? Atasema mimi ni amali yako mbovu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikukujua wewe isipokuwa ulikuwa kimbelembele kwenye maasia na ulikuwa ni mvivu sana katika utoifu wa Mola wako. Fajazaka Allahu sharra, Mwenyezi Mungu akujaze shari. Baada dhalika wayudhrabu bimirzabatin, apigwe kwa nyundo. Fayasihu, huyu atakayepigwa kwa nyundo apiga ukelele ambao kila mmoja atausikia, illa thaqalaini, isipokuwa majini na watu. Baada dhalika afunguliwe mlango katika milango ya motoni, kisha aambiwe hadha manziluka, hii ndiyo maskani yako. Atakapoona sasa ya kwamba maskani yake ni mbovu, atasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, la taqumi saa, usisimamishe kiyama. Kwa nini? Kwa sababu ni paovu mimi ninapoelekea baada ya kiyama kusimama. Wa kwanza ataka haraka kiyama kisimame kwa sababu ana mazuri mbele ya safari yake. Wa pili hataki kiyama kisimame kwa sababu ana maovu mbele ya safari yake. Ndio katika hadithi nyingine Mtume akasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa, mwenye kupenda kukutana na Mola wake Mungu pia apenda kukutana naye. Kwa maana ukiwa na pupa wataka kukutana na Mola wako, na Mwenyezi Mungu vile vile ataka na anapupa kukutana na wewe. Na ikiwa hutaki kukutana na Mola wako, basi Mwenyezi Mungu ndiyo kabisa hataki kukutana na wewe. Haya ni mambo yanayomfika kila mwanadamu wakati roho yatoka mpaka kufukiwa. Ikiwa hali ni hii, la kushangaza sisi Waislamu kwenye makaburi kawa mastori ya mipira na mambo yasiyokuwa na maana. Ikiwa hali ni hii, ndugu zangu katika imani, lazima watu wawe na mazingatio katika mazishi na watu wawe kimya, ili ile hikma aitakayo Mtume ya watu kuhudhuria makaburi ipatikane. Hikma ni ipi? Ni watu kwamba wako pale wamesimama, huyu ni mwenzetu leo twamfukia, pengine ni adhuhuri, kesho nitafukiwa mimi. Kisa maarufu kabisa Ibnul Qayyim al-Jawziyya amekitaja katika Zadul Ma'ad. Asema kulikuwa na jamaa mmoja tajiri sana. Kufunga khutba yangu, huyu bwana ikawa ana matatizo ya kichwa, akaletwa madaktari wanaohusika na kichwa peke yake, madaktari wa dunia wanaosifika na ugonjwa wa kichwa, akaletewa nyumbani pale kwa sababu anao tajiri. Tayib, basi kwenye kumfanyia matibabu yule tajiri, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema, akamwambia kanichimbieni kaburi langu, kwa sababu alikuwa ashaona hali si nzuri. Jamaa wakaenda wakachimba kaburi, kisha akasema nipelekeni nikatizame. Akapelekwa mpaka kwenye kaburi, akatizama mwanandani, thumma baka, kisha yule tajiri akalia sana, akasema yani mimi hivi nitaacha kitanda changu nije nilale hapa? Subhanallah, ama kweli almautu haqqun, niregesheni. Akaregeshwa nyumbani, hakukaa masaa kadhaa, Famata, akafa. Watu wakaandaa mazishi, adhuhuri akaswaliwa, akazikwa. Sasa watu wakashangazwa na jambo moja, walipokuja kuswali salatul asri wakaona jeneza lingine, wakaulizana, la adhuhuri la tajiri fulani, ehe, huyu wa sasa yupi? Basi watu kwenye kufahamishana katika mazishi ya adhuhuri, hukuona madaktari wawili walikuwa wakishughulika sana na mazishi. Basi yule mrefu mrefu kidogo ndiye huyu jeneza lake sahihi twaliswalia. Ibnul Qayyim kusikia hichi kisa akatunga nudhuma mashairi akasema, mali tabibi, mali tabibi, kwa nini huyu daktari mata bidai alladhi, amekufa kwa ugonjwa ule ule ambaye qad kana yubri'u mithlahu fima madha, yeye ndiye ilikuwa ni hodari wa kichwa. Kwa nini akafa kwa ugonjwa ule ule wa kichwa na yeye ni tabibu wa ugonjwa mwenyewe? Halaka almudawi, amekufa mwenye kufanya dawa daktari, walmudawa lahu, na mwenye kufanywa dawa ambaye ni tajiri, wa man jalaba dawaa, mwenye kuleta madawa atakufa, wa man baahu, mwenye kuuza dawa atakufa, wa man ishtara, na mwenye kununua vile vile atafanyeje? Atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ma ilaina turja'un. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu al-mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر،